Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wakijibu huku wanawajibu huku. Tuliona kwa upande wa Simba baada ya Yanga kuchukua ubingwa wakawajibu kwa Moses Phiri, lakini pia Yanga nao wamewajibu kwa usajili makini. Ni nani huyo? Utakwenda kufahamu hapa. Klabu ya Yanga imeweza kumtambulisha mshambuliaji mpya kutoka ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs ya huko Afrika ya Kusini. Klabu ya Yanga wameweza kumtambulisha mshambuliaji matata, mshambuliaji mwenye vitu vingi, mshambuliaji ambaye ni mtulivu. Mshambuliaji huyu ni Lazarous Kambole mwenye umri wa miaka 28. Baada ya kuwaongeza mikataba baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanamaliza mkataba mwisho wa msimu huu kwa ajili ya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, Yanga wakaona sasa kwamba Fiston Kalala Mayele pekee hatoshi, hivyo wamemuongeza Lazarous Kambole ambaye amekipiga ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs kwa misimu miwili. Sasa niwaambie tu kwamba Lazarous Kambole amewahi kuichezea klabu ya Konkola Mine Police ya huko nchini Zambia, baadaye pia akachezea klabu ya Konkola Brothers, baadaye akajiunga na klabu ya Zesco ambayo alichezea michezo 56 akiwa na mabao 39. Ndipo ambapo kwa upande wa Kaizer Chiefs wakaona kwamba ni mshambuliaji mzuri, lakini pia hata upande wa timu ya taifa ya Zambia ameweza kucheza michezo 16 akifanikiwa kufunga mabao 7. Kwa huko Afrika ya Kusini hakuwa na wakati mzuri wa kupata nafasi mara kwa mara, akiwa amefanikiwa kufunga mabao mawili kutokana na aina ya mkataba ambao aliweza kuingia nao. Lakini pia licha ya kuwa ni mchezaji anayepata majeraha mara kwa mara, lakini ni mshambuliaji ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo klabu ya Yanga wamemtizama, waliweza kutuma pia mascout waweze kujua kwamba je, ni mchezaji ambaye atastahili kuingia ndani ya kikosi hicho. Wakaona okay, ni mchezaji ambaye yuko vizuri, hivyo tayari ameingia kwa wana Yanga, ya maana kwamba ni mwananchi. Sasa hapa kitu ambacho kinasubiriwa ni kuona naye Aziz Ki kwa siku za hivi karibuni kwamba huenda naye akaenda kutambulisha, kwa sababu tayari kule ASEC wametangazwa kuwa mabingwa. Kwa upande wako pia unadhani Lazarous Kambole atakwenda kuwasaidia Yanga msimu ujao? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.